Kufuatia tukio la kusemekana kuchomwa sindano kwa watoto sita wa shehia kwa Mtipura, baadhi ya wazazi wa watoto hao wamekumbwa na hofu kutokana na hali ya baadhi ya watoto hao kuonekana kuwa tofauti na ilivyokuwa awali. Wazazi hao wamejawa na hofu hiyo kufuatia watoto wawili kati ya sita waliosadikika kuchomwa sindano kudhoofika kiafya na kutokwa na mabaka sehemu mbalimbali za miili yao, na kulalamikia sheha wa shehia hiyo kumwandikia barua ya dhamana mkazi wa shehia nyingine.
Kinachotupa shaka kwamba tukio kubwa kama hili, siku ya pili tu mtuhumiwa amepewa dhamana. Amepewa dhamana ya kipolisi, utaratibu unaruhusu, ni kweli. Lakini kuna vitu ambavyo sisi kama wahusika tunavihoji. Barua ya dhamana imetoka shehia kwa Mtipura. Wahusika ni mkazi wa Makunduchi. Utaratibu huu wameupata wapi? Wameupata wapi? Watuambie wao wameridhika na barua ya sheha wa kwa Mtipura, wakati mhusika alitakiwa barua yake itoke Makunduchi, ndio ambako anafahamika. Wameipata wapi? Hivi vyote ni vitu ambavyo sisi kama wazazi vinatupa wasiwasi. Vinatupa wasiwasi tukizingatia kwamba hili tukio sio jepesi. Na sasa hivi kuna athari ambazo baadhi ya watoto wetu zimeshaanza kujitokeza kama mlivyowaona, wawili na mmoja ndio zaidi kabisa, mwili nzima ameharibika. Mwili umeanza kupata athari kubwa ya kufanya mabaka mabaka, kitu ambacho tuna wasiwasi sana, kina uhusiano wa moja kwa moja na tukio ambalo limetokea.
Hatukutegemea kama watoto wetu watafikia hatua kama hiyo. Kila mmoja anapozaa mtoto wake anategemea kumsomesha ili kumuenzi na kumtunza ili kuja kupata mafanikio mbele. Lakini hivi saizi watoto tayari wana athari, huyu ana mabaka, huyu ana nini, nadhani hatuwezi kupata kizazi bora na taifa bora hapo mbele hata siku moja. Na nimeguswa sana.
Na viomba vyombo vya sheria kwanza vichukue hatua kali dhidi ya huyu muhusika. Umenielewa vizuri eh? Kwa sababu leo wa kwetu, kesho itakuwa wa kwake.
Kutokana na hali hiyo, ilinilazimu kuufuata uongozi wa shehia hiyo na kuzungumza na sheha wa shehia kwa Mtipura, Amir Suleiman Khamis, na kusema kuwa hana taarifa kuhusiana na swala hilo, huku akizungumzia kuhusiana na tuhuma zilizotolewa na wazazi hao la kumwandikia barua mkaazi wa shehia ya Makunduchi.
Taarifa zao vijana nimezipata na nimekwenda kafuatilia vya kutosha, lakini kama kuna mabadiliko au kuna athari nyingine zimejitokeza tokea siku ile ya tukio, mimi bado hiyo hali sijaipata mpaka muda huu.
Ambayo tumezungumza hapa, na inasemekana ya kwamba yule mtu kapata dhamana, yani barua ya dhamana imetoka katika shehia ya kwa Mtipura, lakini yule ni mkazi wa Makunduchi. Hili swala limekaaje?
Hili swala kwa sababu unajua kinachotakiwa dhamana, hatizamu yule ambaye anachukuliwa dhamana, anatizama yule mchukuaji wa dhamana anaishi wapi. Kwa hivyo sheria yule madamu unahakikisha kwa yule anayechukua dhamana anakaa ndani ya sheria yako, inabidi wewe ile swala umpe karatasi ya dhamana. Hata kama anakaa Pemba tuseme anakaa bara, lakini yule alikuja kuchukua dhamana anatakiwa aishi wapi? Kwa hivyo
Na maana anatambulika na shehia, ya kwamba kijitambulisha
yupi huyo alichukua dhamana? Yeye anatambulika kwenye sheria ni mwenye kosa hakai kwenye sheria yangu, lakini alichukua dhamana, kwa sababu hapa kinachofuata huyu anaichukua dhamana anaishi wapi?
aliyechukuliwa dhamana huyu ambaye mwenye kosa.
Sasa kama yeye anaishi ndani ya sheria, kwa sababu anayemchukulia dhamana yuko nje ya sheria, lakini huyu mchukuaji wa dhamana ambaye ndo muhusika mkuu anayetakiwa pale, yeye ndo yuko ndani ya sheria. Kwa hili tatizo, kwa haya masuala ambayo yametokezea, kama kutakuwa kuna tatizo lolote, kwa sababu sisi ndo tuko karibu na wao na sisi ndo ambao tunahusika, kwa sababu taarifa na sisi ndo tulipopeleka mwanzo. Kwa hivyo karibu kutuletea taarifa ili na sisi tujue, tuziripotie katika sehemu husika.
Awali, taarifa ya kamanda ilieleza kuwa vipimo vya awali vilionyesha kuwa watoto hao hawakudhuriwa na kitu chochote, hali ambayo wazazi wa watoto hao wamelalamikia baada ya kutokea kwa tatizo hilo.
Hapo baada ya taarifa hizo kufikishwa kituo cha polisi Ng'ambo, jeshi la polisi lilimtafuta mtuhumiwa na kumkamata kwa ajili ya hatua za kisheria. Lakini pia hao wanaodaiwa kufanyiwa vitendo hivyo vya kuchomwa sindano walipatiwa PF3 kwa ajili ya uchunguzi wa kidaktari, na katika uchunguzi wa kidaktari, taarifa za kidaktari zinaonyesha kwamba hakuna chochote ambacho kilibainika kufanyika kwa watoto hao kama ilivyokuwa imedaiwa. Hata hivyo, jeshi la polisi Linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo kuweza kulifanyia kazi kwa kina zaidi.
Tunachotarajia kwamba masuala kama haya yanahitaji uchunguzi hasa wa kitaalamu, uchunguzi wa kitabibu, lakini na uchunguzi wa kisayansi. Na ndio maana kuna uchunguzi ambao umefanywa katika hospitali ya Mnazi Mmoja, uchunguzi wa awali, lakini pia kuna uchunguzi ambao umefanywa katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali wa Zanzibar, na maelezo tuliopewa kwamba kuna baadhi ya sampuli zimechukuliwa zimepelekwa mkemia mkuu wa Tanzania Dar es Salaam kwa ajili ya uchunguzi. Lakini wakati tunasubiri hatua za uchunguzi kukamilika, tunasikitishwa sana na kauli ya RPC, kauli ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Mjini Magharibi aliyoitoa kwenye vyombo vya habari akisema kwamba hawa watoto hawajachomwa shindano. Sisi tunapata wasiwasi na kauli yake. Kwanza, jawabu hasa la kauli hii amelipata wapi RPC? Tukiamini kwamba masuala haya yanahitaji empirical evidence, yafanywe uchunguzi wa kitabibu, uchunguzi wa kitaalamu. Wataalamu ni madaktari, wataalamu ni ofisi ya mkemia mkuu. Jawabu hili halijapatikana. Yeye ametoa kauli ya kusema kwamba hakuna shindano ambazo amechomwa, na akaeleza lugha ya kuwatisha wahusika ambao ni sisi. Hatuna imani na kauli hii ya kamanda. Kauli hii ni ya kutudhalilisha zaidi sisi wazazi ambao tumeona ni jambo baya sana lililotokea kwa watoto wetu, tukizingatia kwamba hii hali imekuwa ikijitokeza mara kwa mara. Lakini tunapoteza imani kwa sababu hatukutarajia kamanda atoe kauli hile mapema sana, wakati ithibati yoyote ya kiuchunguzi haijapatikana. Kauli hii amepata wapi? Sisi tunaomba kamanda atuambie ana nia gani na jambo hili.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.